Tumia nazi na pilipili manga kusambaratisha maadui zako mpaka kifo. Wakati mwingine unaweza ukawa na mtu anakuchukia bila sababu, anataka ufe, watoto wako wabaki yatima, anataka ufilisike, udhalilike. Kuna watu wamejaliwa kuwa na roho mbaya, roho ya chuki. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kumkomesha adui kwa kutumia nazi. Nazi. Mpendwa mtazamaji, nazi hii ni tunda. Ni tunda na ni tunda zuri sana na linafanya maajabu. Nimeshaifundisha mara kadhaa. Nazi inaondoa mikosi, nazi inafanya upendwe, nazi ina vitu vingi sana vya kiroho nazi. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia nazi kumkomesha adui yako anayekuharibia maisha yako. Utatakiwa utachukua pilipili manga au kuna pilipili inaitwa alligator pepper. Alligator pepper sidhani kama ipo Tanzania, labda masoko ya Dar es Salaam. Alligator pepper, lakini iko sana nchi za Nigeria, nchi za Ghana. Inaitwa alligator pepper. Kama kuna mtu anaijua alligator pepper iko Dar es Salaam, pia ninahitaji. Lakini kama hujui alligator pepper, pilipili inaitwa alligator, iko kwenye masoko ya Dar es Salaam nafikiri, masoko ya tiba asili. Tumia pilipili manga. Utachukua pilipili manga punje 8, utaziweka kwenye kiganja chako namna hii. Lazima tufanye kitendo cha imani kwanza. Utasema, Mwenyezi Mungu, tazama nina adui yangu huyu na huyu na huyu na huyu, wataje watatu wanaokusumbua. Halafu utachukua, kama we, kumbuka kila kitu kimeumbwa na Mungu. Kama we ni Mkristo na ni Muislamu, angalia katika Qur'ani inayoongelea maadui, jinsi Mungu anavyoweza kuwasambaratisha. Kama wewe ni Mkristo, utachukua Biblia, utasoma kitabu cha Zaburi sura ya 109. Inaongelea sana mapigo ya Mungu. Mungu ainue watu wakorofi juu ya maadui zako. Wakati umeshikiwa pilipili mkononi na upande mmoja umeshika nazi. Mungu unamtaja saa adui yako. Fulani na fulani na fulani na fulani wananichukia. Mungu nakuomba kwa nguvu zile zile ambazo wanataka mimi nipotee, mimi niharibikiwe maisha, achilia mapigo yako manne Mungu. Upanga, njaa, tauni na wanyama wakali. Inua watu wakorofi. Alafu soma kitabu cha Zaburi sura ya 109. Isome yote kwa wewe ambaye ni Mkristo. Ukimaliza utazimeza hizo pilipili manga. Utazimeza, usizitafune, ni kali, meza, lakini hakikisha umeshiba. Halafu utachukua hii nazi. Nazi, kila kitu kimeumbwa na Mungu duniani. Itategemea sasa wewe unakitumiaje. Utaandika majina ya watu watatu wanaokuchukia sana, wanaotaka kuharibu maisha yako, wanaotaka kufanya chochote, kwa kufuatisha macho ya nazi. Nazi huwa ina macho matatu. 1, 2, 3. Nazi ziko popote. Halafu utakuwa unaanzia kwenye jicho moja. Je, nikae upande ili uone vizuri. Kwa mfano hapa, jicho la kwanza, labda mtu anayekuchukia anaitwa, natoa mfano tu, Mkaa, jina la babake anaitwa Moto, jina la ukoo ni Kiberiti. Mkaa Moto Kiberiti. Kwa hiyo unaandika hapa Mkaa Moto Kiberiti, majina matatu ya huyu anayekuchukia kuanzia kwenye jicho la nazi. Utakuja jicho la pili tena, andika mtu wa pili anayekuchukia. Labda mtu wa pili anaitwa Sufuria, jina la kati anaitwa Mwiko, jina la ukoo wake anaitwa Bakuli. Kwa hiyo utaandika Sufuria. Huu ni mfano, unaandika sasa jina la mtu anayekuchukia, Mwiko, Bakuli. Alafu utakuja jicho la tatu hili. Nakumbuka maandishi, oh. Unaona maandishi yanavyoonekana? Yanafuatisha jicho. Tumekuja maandishi ya pili pia yamefuatisha jicho. Mpaka jicho inapoanzia, tunakuja maandishi ya tatu hapa. Labda mtu wa tatu anaitwa Funika Kombe Mwanaharamu. Mfano, wewe adui yako anaitwa Funika Kombe Mwanaharamu. Unaandika kwa marker pen, marker pen nyeusi, Mwanaharamu. Kwa hiyo macho yote ya nazi yatakuwa na majina ya maadui zako. Jina la adui wa kwanza, jina la adui ya pili, jina la adui ya tatu. Ukishamaliza kuandika majina, utaishika hii nazi kwa mikono miwili. Utamwambia Mungu ndio uliyeumba hii nazi.
E universe, tazama maadui hawa wamekuwa kikwazo kwangu. Mungu, nakuomba ukapate kuwapiga mapigo yako, watoto wao wabaki yatima, mali zao zifilisike, waombeombe, wake zao wabaki wajane, waume zao wabaki. Kuna watu ukishamaliza utaichukua hii nazi, utaenda kuipiga mahala nje ya nyumbani kwako mpaka ipasuke. Hakikisha unapiga pigo kubwa, yani ukishapasua mara moja ipasuke, na hakikisha upige kwa nguvu sana ipasuke hata kwenye jiwe mpaka iachane. Isipopasuka umefeli, utatakiwa ununue tena nyingine mpya. Kwa hiyo hakikisha unapasua kwa nguvu. Watu wa pwani nadhani mnanielewa, huwa kuna vitu sana mnatumia nazi kwa ajili ya kuondoa mikosi na nini. Nazi ina nguvu kubwa sana za kuondoa mikosi na kuharibu maadui mpaka kifo. Kwa hii ndiyo nguvu ya sheria, nguvu za asili. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za ulimwengu. Kwa hiyo unatumia nazi hiyo, na ukishamaliza kupasua pale ondoka, usigeuke. Pasua sehemu yenye juu, yani pasuke yote isambaratike. Nikukumbusha tu kwamba natibu magonjwa sugu mbalimbali. Kwa wewe ambao unasumbuliwa vidonda vya tumbo, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Utapona, utakula kila chakula ambacho ulikuwa huwezi kula. Ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids, chango, uvimbe wa tezi dume, mirija kuziba, pamoja na matatizo yote ya kizazi, ya mfumo wa kizazi kwa ujumla. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, utapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri. Bawasiri ni vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Utatumia dozi kwa muda wa wiki 2 vinaisha. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari. Dalili kubwa ya presha ni kichwa kuuma sana katikati ya utosi, kiuno kuuma sana, mwili kuishiwa nguvu, presha inapokuwa iko juu sana, moyo kupanuka, kifua kubana, na wakati mwingine mtu ana paralyze, anapigwa stroke upande mmoja, akili inachanganyikiwa, anakuwa hajielewi. Na tunazo dawa kwa ajili ya tonsils, matezi ya kooni. Tutatumia dozi yetu kwa muda wa wiki moja tu, tonsils. Tunazo dawa kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha, matoto ya jicho. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, meno yanayouma, meno yenye fungus, meno yaliyolegea. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume kwa wanaume. Hii ni changamoto kubwa sana hasa kwa wanaume ambao wanafanya masturbation, wanaojichua au wanaoendesha sana baskeli, au wenye magonjwa makubwa kama ya pressure na kisukari. Magonjwa hayo pia yanaharibu sana nguvu za kiume. Halafu tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu, asthma, mafua sugu, allergy, kikohozi sugu na pneumonia. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja au mara nyingi ni wiki 3 maximum, siku 21, wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, maungio. Tunazo dawa za kusafisha figo na ini pamoja na kansa ya kizazi, hatua ya kwanza na ya pili tu. Na kwa wale ambao wanapenda dawa za limbwata, tunazo dawa za limbwata za unamtuliza mpenzi wako. Wakati mwingine unakuwa na mpenzi pasua kichwa, hatulii, umeshagomba, umeshaongea, haeleweki, kumbe kishaharibiwa nafsi. Kwa tunazo dawa za limbwata unatumia kwa muda wa wiki 2. Tunazo pia kwa wale wenye matatizo ya kiroho, jifunze sana kusoma dua. Dua kwa dini yako yoyote. Mungu yupo popote. Uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Muhindi, Mungu yupo. Kikubwa ni uwe na imani, uiamini universe, amini nguvu za asili, utamke vitu vitokee. Mimi ukiingia, mimi huwa nasoma dua za novena kwa muda wa siku 9 mwisho. Kuna mwingine anasoma siku 40, mwingine siku 52. Na kwa wewe ambao unahitaji vitabu vya novena kwa ajili ya kujifunza, kitabu kama hiki ninacho na kutumia popote pale ulipo. Na ama unaweza ukaenda bookshop yote, kina novena zaidi ya 400, kimeandikwa sala na novena mbalimbali. Kitabu kizuri sana hiki, kinapatikana bookshop zote za Roman Catholic. Kama huwezi kukipata niambie, naweza nikakutumia popote Tanzania na nje ya Tanzania. Napatikana kwa nambari ya simu ya 0622074085. Ukiwa nje nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, karibu sana.